Verse 2. Alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohane. Alipoona kuwa kitendo hicho kiliwapendeza Wayahudi, aliendelea akamkamata Petero. Hiyo ilifanyika wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Baada ya kutiwa nguvuni, Petero alifungwa gerezani, akawekwa chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari wanne wanne, 4 4. Kwa hivyo hao walikuwa askari wangapi? Eh? Hawakuwa walikuwa 8, walikuwa 32. Mtu mmoja akawekewa askari. Imesema wanane, imesema wanne wanne, na vikundi vilikuwa vinne. Kwa hivyo
16 times 4.
4 plus 4 times 4, 32. Mtu mmoja.
4.
Na asubuhi aliongea kuhusu kufungwa. Nani alifungwa asubuhi? Acha tusikize. Nani tulikuwa tunafunzwa walifungwa asubuhi? Yaani Yakobo na nani? Esau. Eh? Musa na Goliathi.
Goliati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Biblia imetangulia na kusema Herode alipomshika Yakobo na kumwangamiza, na akaona jambo hilo limefurahisha watu sana, roho yake ilichochewa. Amen. Kwa hivyo alisikia roho yake imechochewa sana. Kwa hivyo akaona jambo hilo analolifanya linapendeza watu. Kwa hivyo ndio awapendeze zaidi, akaona aendelee kutenda mabaya, na ndio maana akamwendea Petero. Amen. Amen. Sijui kama umeitwa wakati ule uko on the wrong, ndio unakuanga na cheering squad. Sasa hivi ukibackslide uanze kukunywa pombe Esther, utapata marafiki wengi sana wanakununulia. Watu wengi hufurahia uovu. Watu wengi wakiona unaenda kuanguka wanafurahianga sana kuliko saa zile unaendelea vizuri. Because people rejoice in other people's pain. Kuna watu hufurahia wakati wengine wako kwa uchungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu watu wamemshangilia, wamemwambia wewe hakuna kama wewe Herode. Sasa akapata nguvu ya kutesa watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatiwa nguvuni na akawekwa ndani. Alafu Petero alipokuwa gerezani, kanisa lilikuwa linamwombea kwa Mungu kwa moyo. That is the way we should go. Kama mmoja wetu ako na shida, kanisa inapaswa kuwa kwa
Maombi.
Amen. Mko sure saa hii tukiwa kwa shida tunaingia kwa maombi ama tunaanzanga kulia?
Naomba na
Hmm?
naomba na
Si wote unaomba na wao. Kuna wale wanakuangalia kando wakisema wacha tuone. Wacha tuone venye atasukuma. Pastor ategeretio rahuhia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wetu mmoja wetu akiwa kwa shida hupata nafasi ya kuomba? Very few of us. Very few of us wako na mzigo wa mtu mwingine. Haleluya. Wangapi hapa wanasumbukanga wakati hawaoni mmoja wetu? Sidanganye, usiinue mkono. Wewe bora uko sawa. Sunday yako bora umekuja kwa kanisa urukaruke na uende. But unakanga ujiulize, kuna kasichana niliona kalikuwa kamekaa pale na sijakaona Sunday mbili, kako wapi? This is me, myself and I. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano kuna Sunday huwa anasema sionwi. Amen. Naweza kwambia sionwi. Na unakuta mtu niliona Sunday anataka nimuone tena na kuna wageni.
Yaani wewe hata uone mpaka uone Monday, uone Tuesday, uone mpaka uone matumbo, hakuna siku utawahi sema leo angalau nijitenge kidogo, wacha leo Recho aonekane.
Rechonekana.
Hapo mmekata 10 minutes, wala venye mnaniangalia. Do you give other people chance? Hapa kuna mtu kutoka kuja hapa hajawahi kuja hapa tukae chini tuongee na yeye ama nimwambie kitu. Kama nani? Kama Mama Peter. Baadaye ni ngumu Mama Peter, ni ngumu sana kuona Mama Peter amekuja. Anakujanga kukiwa na jambo. Lakini nyinyi hata ukikaa hivi usikie, wacha tuende nisikie. Amen. Saa ingine kaa kando sema leo juu pastor aonangi Celestine akujangi Saturday, wacha tu aone mimi nakuanga hapa Saturday nika. Lakini unakutanga uko hapo unasukumia. Penda mwenzako vile unajipenda. Amen. Mpende mwenzako vile unajipenda. Atulisema kuona watu Sunday ikuwe ni kwa wageni au wengine mko na njia za kuniona. Nani ananga njia ya kunipata katikati ya wiki? Nikupatie njia. Nani? Sasa Sunday mwachane na mimi nipumue. Nione wageni. Amen. Ni ukweli.
Some milk.
Niambie pastor nataka kukuona, nikupatie appointment Saturday ukuje mpaka ukuje tukae hapa kutoka asubuhi mpaka saa jioni. Hiyo ndio nikuone hapa leo. Siko hivyo? Na ninahubiri. Wale watu hawapatikanangi Saturday. Mtu kama Mama Wanja hapatikani mpaka katikati ya wiki, mpe nafasi anione.
Amen.
Sio ukute hapa anategwa na mwenye anamtega hapa ni Mama Peter. Na Mama Peter kwa hapa hata ananiambia basi ukitoka kazi tupatane church dakika 2 nikuje. Bwana asifiwe. Na mtu wa hii kanisa asiwahi seme anateseka ama siku moja asimame hivi alaumu Mungu akisema hapatangi nafasi ya mchungaji wake.
Amen.
Hakuna mtu amewahi niambia ananihitaji akanikosa. Labda ukuwe na kiburi yako. Amen.
Amen.
Na mtumie neema saa zile iko kuna wakati itaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wewe ngoja tujenge church. Tashangaa sana. Let us be prayerful. Pray for one another. Pray for the church. Kama leo unasikia message zile ziko. Kuna watu wanashikana na watu wako nje kung'ang'ana wapige kanisa. Sasa nao wale wako ndani ya kanisa wanapaswa kuwa wakiomba. Tunapaswa kuwa tukiomba. Bwana asifiwe. Tukuje maombi ya Wednesday tuombe. Tukuje Sunday tuombe asubuhi na mapema. Badala ushinde hapo ukisumbuana na hiyo kiblanketi chako. Sunday. Si ulale Saturday 6. Kama ni usingizi itakuanga mingi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lala Saturday 6. Mimi nikijua niko na shida ya usingizi, ukikuja kwangu Saturday saa 2 utauliza niko wapi, siko. Nishalala. Ndio Sunday na mimi asubuhi nisikuwe na mng'ang'ano Elisa. Ulale saa 4 ya usiku, saa 5, saa 7. Sunday ukuja hapa. Tukihubiri unaona pastor akiwa tututu. Ni ukweli.
Made the grave.
Unless uko job. Come to church early. You have a lot of problems to pray for. Amen.
Amen.
Nahubiri kuhusu minyororo. Na hata kutokuja kanisa mapema ni mnyororo imekufunga. Kuna usingizi ingine ni dhambi. Sio kila usingizi. Biblia inasema Mungu anabariki wale awapendao na usingizi, lakini usingizi ingine si baraka, ni ugonjwa. Kama unaweza lala ukijua kabisa kanisa imefunguliwa, watu wanaomba, ulale ulale ulale, utosheke tena uamke upige mswaki, mtoke kwa ploti wa kuona umeamka kimoda. Utembee kwanza uote jua, uende kwa duka ununue maziwa. Si ununue maziwa Saturday. Ama hiyo chai ya Sunday iishe. After all ni hadithi na kusaidia na nini? Hii tumbo kama ingekuwa na shukrani siku moja ingekwambia leo usinipe chakula nimeshiba.
Lakini hata tukuja hapa tupikiwe na wamama ile chakula walitupikia juzi tamu tukule hadi tukashiba, hivyo vyote tulishiba. Saa hii tuko njaa. Sisi tulitoka tukipasuka. Saa hii hata tunasema hata hiyo ya Esau tutaweza ikula. We can manage. Saa hii tunasema we can manage. Tumbo hainanga shukurani na hakuna wakati itawahi ridhika. Ukitaka kufaulu katika maisha ya kiroho, lazima urudishe hii kitu nyuma, uweke roho mbele. Funga, omba. Minyororo na vifungo zinaondolewa na mfungo na maombi. A man who likes to eat will always live a carnal life. Sijui kama mnaelewa. Mtu anapenda kula, hakuna wakati atakaa katika roho. Kwani mnapenda kula? Mnapenda kula? Mbona mmeshtuka? Naona kila mtu ameshtuka. Usipende chakula. Chakula ingekuwa ya maana Kenyatta angekufa. Chakula ingekuwa ya maana Moi angekufa. Wangekuwa wanaishi na walikuwa wanakula vizuri. Kwanza Moi nilisikia kuwa anakula chemicals, alikuwa anakula chakula kienyeji ile ya shamba, muhogo hizo. Wewe ukikula mkate, yeye anakula nduma na kwashe. Na alikufa tu akikula hizo. Haleluya. Hii tumbo inanga utukufu, ni aibu tupu. Amen.
Amen.
I'm talking about breaking the chain. But before you break that chain, yourself you must be broken. God cannot be served by a man who has not been broken first. Kwanza wewe mwenyewe ukubali uvunjike ndani ya uwepo wa Mungu, ndio uanze kuvunja minyororo. Hauwezi anza na wachawi na ndani yako bado kuna vifungo. Amen.
Amen.
What is holding you back? Ni nini hicho kinakurudisha nyuma? Ni nini hicho kinakuzuia? Is there something you are fighting? Ama umekaa tu? Maisha nilikwambia is spiritual. Life is spiritual. Ukitaka kushinda hii maisha ni lazima uangalie mambo na taswira ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uangalie kila jambo linalotendeka katika maisha yako na utumie taswira ya kiroho. Bwana asifiwe. Ukikaa tu kawaida hivyo useme nikule, nikunywe na nivae na nikae, mpendwa, utatesekea kwa hii dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiamka asubuhi utayarishe mtoto wako aende shule. Kuna mtu anajitayarisha vile anaweza funga huyu mtoto asiende asome. Kuna mtu anang'ang'ana asome masomo ya mtoto. Kuna mtu anang'ang'ana wewe mwenyewe usiamuke. Mahali unaendaka kutafuta unga, kuna mtu anang'ang'ana ufutwe. Ha? Hata labda umefungwa usiku unakuja church mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani yako kama amefungwa asikuje mapema. Amekwambia anakujanga. Amefungwa. Amen. Bwana asifiwe. Kuna ndugu alikuwa anaitwa Paul. Wengine mnakumbuka Paul. Paul alikuwa anatoka Isili mpaka alinichallenge, nilikuwa nampata hapa. Anatauka mapema. Anasema wacha niende. Lakini sisi kwanza jua iwake uone leo imewaka. Uangalie leo ni kama hakutanyesha. Utoe nguo ya kwanza uvae, ujiangalie kwa kioo, sikae vizuri, angusha hiyo. Chukua ingine, angusha hiyo. By the time upate nguo ya kukuja kwa kanisa umechukua 30 minutes kuvaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wamama walienda asubuhi kuangalia Yesu kama amefufuka, hawakuwa na wakati wa kujipamba. Hawakuwa na huo wakati. Injili hii haitaki mapambo. Injili hii haitaki hiyo madoido mingi, inataka mtu ambaye ako tayari. Bwana asifiwe. Tarumbeta ikipulizwa hatutatudu, hakuna malaika ataleta warning. Amen. Hakuna malaika atakuja atupatie warning atuambie iko karibu kupulizwa, jiandaeni. Itapulizwa pa. Kama huko umejiandaa utaenda hivyo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kanisa likakaa likiomba, kwa sababu mmoja wao alikuwa ameguzwa.
Mmoja wao alikuwa amefungwa. Likaomba kwa sababu mmoja wao alikuwa katika shida. Asifiwe Yesu. They prayed because of one of them. Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petero hadharani, Petero alikuwa amelala kati ya askari wawili. Tumesema alifungwa na askari wangapi? Kwa hivyo hata mahali amelala akiwa amefungwa na minyororo, pande hii kuna askari na pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefungwa minyororo mwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza. Malaika akamgusa ubavuni akamwamsha akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini. Na hapo ndio nilitoa ujumbe wangu. Malaika alipotokea akamulika kile chumba, akalete mwangaza kwa kile chumba. Bwana asifiwe. Minyororo ikakatika yenyewe na ikaanguka. If we are going to pray and we mean business when we are praying, then angels will appear. Sema amen. Ukiomba ukiwa serious na ukimaanisha, kuna malaika atashuka kwa hiyo shida na ataimulika na vifungo na minyororo itakatika. Bwana asifiwe. Kunahitajika kupatikana mtu anajua kile anamaanisha. Mtu anajua maombi yenye ninafanya hapa si maombi, ni silaha, ni vita ninapigana na roho uchochewa. Kutuambia aki leo siku, aki roho yangu iko chini, alafu iko chini, utaokota lini? Angalia jirani yako moja kama roho yake iko chini. Uliangusha ukienda wapi? Ah? Bwana asifiwe. Maisha yenye tunaishi saa hii haitaki mtu anainama moyo, kwa sababu ukiinama moyo shetani anachukua msumari, hiyo moyo anaigongelea. Ukiwaambia niko chini, wanasema bas attack, kwa sababu umewaambia already kiwanja, umewaandalia kiwanja. Sikubali kuwa mdhaifu utumike vibaya. Usikubali kuwa mdhaifu adui akuja ajenge nyumba yake juu ya kichwa chako. Saa zingine kuwa kichwa mgumu. Eh?
Yes.
Wakikuja na wewe kuja. Daudi akasema umekuja kwa sababu uko na silaha, lakini mimi nakukujia na jina la Mungu wa Israeli. Amen.
Amen.
Engage in the warfare. Fight the good fight. Keep your faith. Shida yetu ni kuomba katika jina la Yesu. Baba, naomba uwe huyu mama wako kwetu mchawi. Unapiga simu fulani yako, unaambiwa hata alinunua ng'ombe. Ala, kwani na vile nimemuua hii wiki yote ananunua ng'ombe aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Omba na uweke imani. Keep your faith alive. Ikitokea hakuna mtu atahitaji kuambiwa uliomba. Bwana asifiwe.
Amen.
The time that God will start answering your prayers, kila mtu atasema huyu mtu ametetewa na mbingu. Kila mtu atasema huyu mtu ako na Mungu ndani yake. Acha kuomba na unapiga simu kwa kijiji unauliza, ule mama mchawi wetu hapo anaendelea aje? Unaambiwa hata walinunua gari. Ngai. Hiyo maombi yote. Isaiah 58. Isaiah 58. Sitaki kuhubiri sana leo, sina mambo mengi. 58 nipe mstari wa Nane, nimpatie 8. Verse 8. Wioke mwathani rugendo-inĩ. Mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Verse 9. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nita. Uko na shida? Ndio ama hapana? Uko na shida? Omba. Uko na changamoto? Omba. Biblia imesema mtakapoomba naye Mungu ataitika. Kwa hivyo kuna sehemu yangu kama mwanadamu ya kuomba. Sitaki kujua atajibu aje na lini, lakini kazi yangu ni moja, kuomba.
Amen.
Na Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Kwa hivyo ni uombe, uombe, uombe na uombe tena. Amen.
Amen.
Ndio Mungu atupatie kanisa hii madhabahu haya. Tulikaa kwa jangwa a whole year. Tulienda Clayworks mwaka mzima kwa jua. Na tulikuwa tunaomba leo, anasikia tuko kwa mlima. Tunatoka Clayworks naenda Katoloni. Natoka Katoloni naenda Gurunga. Nafikiri kwa kutafuta milima ya maombi nimetafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeenda sana nikitafuta Mungu. Na si kuomba siku moja. Amen. Ndio ifike mahali kuwa kanisa penye iko. Hii si maombi ya siku moja ama mbili ama tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia 20, kuna mwaka nilifunga, I think it was 2017. Kuna wakati nilitoka madhabahu ingine nilikuwa nimeshiriki 2017 iko Ruiru. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilipotoka pale nilitoka juu nilitabiria my cousin. Na kukakuwa na vita mingi na nikachomoka nikienda Witeithie. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipochomoka kulikuwa na vita kali. Hiyo ndio time nilienda Katoloni kama sijui. Na siku nilikuwa naenda Katoloni, ndio ujue shetani ni muongo. Nilifika town, kasimu kale nilikuwa nayo ikaibiwa. Nikafika town na sina simu na naenda kwa mlima. Acha ile ya juzi ilipotea. Ninaenda mahali sijui na simu imeibiwa. Kuingia kwa gari sina. Nikasema hata ikipotea lazima niende.
Amen. Amen.
Nikaenda nikafika Machakos town. Nikaambia watu nasikianga huku kuna mahali panaitwa Katoloni ni wapi? Nikaambiwa panda hizi tukutuku. Umeona kisirani? Shetani akiwa amesema hautafika na wewe umeamua nitafika. Kuingia kwa tukutuku, tukutuku zinapelekanga mtu mpaka kwa mlango. Huyo mtu alifika mahali kwa lami kwa highway akaniambia sitakupeleka zaidi hapa unless uongezee pesa. Nikamwambia niweke chini. Juu already ashajua huyu ni mtu ajui mahali kule anaenda. Nikamwambia niweke chini, nitaenda mguu. Na sijui ni wapi. Eliza sijui ni wapi. Nikakanyanga barabara. Nikatembea, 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 nikakuta mahali wa mama walikuwa wanachonga mawe, wanapiga mawe. Nikawauliza mahali watu wanakujanga kuomba ni wapi? Wakaniambia unaona kule. Utaenda upite huko unaona kwa scouts. Uende hapo nyuma. Mimi hata wakuite kule ama hapa, sikuwa nasikia hiyo. Nilienda huko. Usiku wa kwanza nikaomba, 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 nikaomba. Ilikuwa August. Sitawahi sahau. Uchungu ni mwingi. Na uko kwa jangwa peke yako. Nashukuru Mungu sasa hivi nikiguzwa, Eliza akazikia kwa ombi anishikilie. Huo wakati nilikuwa hivi peke yangu. Nikaingia kwa mlima. Nikaomba siku ya kwanza sikuona kitu. Siku ya pili, hata siku moja naomba tuende na nyinyi huko nionyeshe mpaka ile prayer cell niliingia. Nikiwa kwa hiyo maombi nikiomba usiku, niliona nimeletewa mlima na nikasikia sauti ikitoka juu.
Hapo ndio nilitoa hii maandiko. You are a chosen generation. 1 Peter 2:9. Nikasikia you are a chosen generation, a royal priesthood, God's peculiar people. Na nikaona maono ya jina God Chosen imepita. Na kwa sababu moyo wangu ulikuwa wa intercessor, moyo wangu nikasikia moyo wangu umehimizwa niombe. Sasa sikujua ninaombea nini. Ile kitu nakumbuka niliomba, nilikuwa naambia Mungu hiyo kanisa mahali iko Mungu ikumbuke. Kama hiyo ni mchungaji ako kwa vita kama yenye napitia sahi, Mungu mkumbuke, Mungu mshindanie. Nikaombea hiyo kanisa mahali iko ile vita inapitia, Mungu aikumbuke. Sikuwa na wazo ya kuwa mchungaji. Sijawahi tamani. Mimi kwanza mchungaji yule nilipenda sana kwa nilipenda kuwa father, a priest. Ningekutana mtu aniambie line ya father utakuwa, ningependa hiyo ningeingia. Juu nilikuwa napenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa nikaomba, nikaomba, nikaomba na nikachora. Hata niko na kitabu naweza kuletea mahali nilichora hiyo maono. Nikaichora. Kitu yote Mungu amewahi nipea, hata madhabahu hii na mahali tutajenga venye tutajenga, Mungu amenipea na nikachora, nimeichora. Mungu akinipea maono huwa ninaiandika ama ninachora. Nikachora hiyo logo. That was 2017. Nikatoka nikiwa kwa mlima nikapatana na mchungaji mwingine. Tulipatana na huyu mchungaji la Saturday, tulikuwa direction yake na akaniambia kuja hapa mchungaji. Nikamuuliza nani unaita pastor wewe? Nikamwambia I'm not a pastor. Kwanza nilikuwa nimechukia watu wa vitambaa. Ndio ile vita nimepitia. So anakuja na kitambaa ya yellow hapa, anakuja kuniita mchungaji. Nikamwambia I'm not a pastor. Na nikamuignore. Siku ya kwanza nikamuignore. Siku ya pili tukiwa tu katika maombi tukapatana na yeye tena. Akaniambia wewe si mchungaji? Nikamwambia hapana. Akaniambia kuja. Nikamwambia hapana. Siku ya tatu tukapatana tena na yeye. Na anazichange. Leo ako na sky blue, ingine ako na green, ingine ni yellow. Akaniita tena. Juu tulienda kupatana mahali tunakunywia maji. Ka. Meza moja. Ndio huyu. Akaniambia ndugu, sasa hivi nasikia hata sitaki kumuona. Lakini siwezi amuka juu ni vibaya kufanyia mtu madharau. Siwezi fanyia mtu madharau. Bwana asifiwe. Akaniambia Mungu ananiambia unapitia vita sana. Nikamwambia ehe. Aha. Akaniambia na Mungu ananiambia ile kanisa unashiriki umepigwa vita sana na mchungaji. Alafu juu nilikuwa nataka nisikie Mungu anasema aje baada ya hapa. Hapa nitatoka aje? Ah? Nasemanga hapa mmekutana na vita gani? Hamjawahi ona kitu. Umeona shadow. Vita ingine hapa watu wengine hapa wakipitia. Imbe kama wimbo ingine iliimbwa na mtu anaitwa Kenyanya alisema igere moko. Nikakufa kitambo. I'm telling you. Ningeingia kwa maombi usiku niambiwe hii wiki kuna kesha yako. Imagine kesha mzima mtu mmoja akiombewa akufe na kanisa. Na wanatuanga, alafu kuna rafiki yangu alikuwa nilimwacha huko, nilimpeleka huko nikamwacha, anakuja ananiambia usiku ni wewe tulikuwa. Sasa unauliza Mungu. Anakuambia hivyo ikiwa Saturday, Sunday, Monday unaamka mlima. Ni usipoenda kuomba, hiyo kifo iliitishwa. Usipoomba itakumaliza. I'm telling you the truth. Mtu akikuongelea mambo mabaya akwambie na wewe enda ukafanye, enda ukaone. Usipoingia katika roho ubadilishe hiyo maneno, hayo maneno yako na uhai. Yatakudhuru. Yatakuaffect. Ni mtu akwambie hutawahi olewa na wewe uko hapo. I'm telling you, usipoingia kwa ombi na utamuke nitaolewa, nitafanya harusi, nitapata ndoa. I tell you, hautawahi olewa. Utakuwa unaulizwa wakienda. Hautawahi pata pesa. Utakuwa ukipata hivi, zinaambiwa uliambiwa hapa siku hapo siwahi kazi naenda. Because maneno yana create atmosphere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yana create anger. Yanabadilisha. That is why tukiwaombea maombi ya mwisho huwa ninawaongeleshea anga. Endeni mukapokee, endeni mukainuliwe. Unless you create your atmosphere, taishi kwa jangwa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Yule mama akaniambia, Mungu ananiambia Already umetoka huko. Nimetoka. Akaniambia kwenye umeenda. Kwenye umeenda ukai, umeenda training. Umeenda? Akanitumia.